Solution ni taasisi inayojihusisha na ukuzaji wa michezo kwenye mataasisi tofauti tofauti kwa lengo la kuendelea kuboresha michezo. Mbele yenu hapa mnaweza mkaona kuna bango kubwa ambalo limeandikwa kwa jina la The After School Clash, na hii kimsingi ni tournament ya kipekee kabisa ambayo tunaianzisha sisi kama NAS Sports Solutions kwa kuweza kuwafikia wanafunzi walioweza kufanikiwa kumaliza ngazi tofauti tofauti kwenye masomo. Nayo ni upande kwa A level, maana yake ni form 6. Hivyo naamini miaka miwili ya mbeleni baadhi yenu pia mnaweza mkashiriki tena ili shindano. Kimsingi nikiangalia mliweza kushiriki kuanzia form 1 mpaka form 4 yenu mkipambana kwenye upande wa masomo, na mna jukumu, mkapata jukumu la kufanya mtihani wa taifa, kufaulu, kuweza kurepresent shule zenu kwenye ufaulu. Napenda kutaka kuweza kulitambulisha hili tournament mbele yenu, na nikamkaribisha hapa Bwana Gilbert aweze kuelezea namna gani tumeweza kujipanga kuanzia kwenye mfumo wa kutoa uniform kama jezi na mengine tutaendelea nayo. Karibu sana.
Asante sana. Habari za saizi. Kama alivyonitambulisha ndugu Naso, mimi naitwa Gilbert na mimi ni member wa kamati ya NAS Sports Solution, na tupo hapa kwa ajili ya kuzindua rasmi tournament hii ya The After School Clash ambayo itaanza very soon. Tupo hapa kuwaonyesha vitu gani ambavyo NAS Sports Solution imeandaa. Kwanza ningependa kuambia kwamba nyie wote mliofika hapa you are very lucky kwa sababu hii ni tournament ya kwanza inayoanzishwa na NAS Sports Solution na mmepata bahati ya nyinyi kushiriki, mpo na sisi. Kwa hiyo hiyo mshaandika historia kwa sababu sisi kampuni yetu tumejipanga kwenda mbali na kufanya vitu vingi kwenye idara ya michezo.
Hususan kwenye mambo ya michezo tofauti tofauti, ningependa kumkaribisha na yeye aweze kuongea lolote. Karibu Mr.
Asante sana, nashukuru. Kwa majina mimi naitwa Mr. Dominic Kaanda, ni mwalimu wa michezo, lakini kwenye memba wa NAS Sports Solution ni meneja ufundi. Mimi nashughulika na masuala ya vijana, especially vijana kuanzia ngazi ya grassroots mpaka intermediate. Tunasema intermediate na maana kuanzia vijana wa chini mpaka vijana wa juu. NAS Sports Solution imeandaa kama ilivyosema mkurugenzi hapo, imeandaa mashindano yake, lakini lengo ni kutambua vijana, uwepo wa vijana, masuala ya kimpira. Sisi tunaongea masuala ya kimichezo, lakini tunatafuta vijana ambao wao watashindana mashindano, lakini mwisho wa siku lazima tupate vijana tuwasogeze mbele. Na sisi tunashukuru ndugu waandishi wa habari, kama hivi mnavyoona kuna vitu vingi vya kujifunza, kwa sababu ndani ya michezo kuna ajira, kuna afya ya michezo, kuna umoja, tutambuane, lakini mwenyewe vile vile inspiration, motivation, football coaching, fitness coaching, hivi vitu vyote tunafanya kwenye masuala ya vijana. Kwa hiyo mimi sitaki sana kuongea sana, lakini naamini kazi itakuwa nzuri na kazi itafanyika kwa umoja na weledi. Narudia tena, ni Teacher Dominic, mwalimu wa michezo.
Shukrani sana. Sasa kuweza kukamilisha jambo letu kwenye mashindano yetu haya, tumeweza ya michezo kwenye mataasisi mbalimbali. Tumechukua jukumu la kuweza kuangalia taasisi moja kwa moja kuliko kumuuzia mtu mmoja mmoja. Hivyo cha kwanza ni kwamba tuna supply kwa taasisi, ila kikubwa cha pili tuna kitu tunachokiita sports activation, yani ukuzaji wa michezo kwenye mataasisi. Siku hizi tuna mataasisi mengi, ofisi tofauti, ambao kupitia mazoezi ya aerobics tunaweza kuingiza kwenye mataasisi ambayo yanasaidia. Hasa hasa kwenye upande wa mashule tulikutana na changamoto ambapo watoto wa kike wengi huwa swala zima la michezo hawalipendelei ama kuna namna ambayo inakuwaga uvivu kwao. Ila tokea tumeanza kuingiza mashindano ama mazoezi haya ya aerobics, kwa namna moja ama nyingine imeweza kuleta hamu na chachu kwa wale wanafunzi kuendelea kupenda michezo. Ila kikubwa cha tatu kinaitwa sports marketing, ambacho hii ndio kufanya matamasha pamoja na mwingiliano wa kibiashara tofauti tofauti.
NASS Sports Solution ni taasisi ambayo imesajiliwa na Baraza pia la Michezo kwenye kipengele cha ukuzaji wa michezo. Natumaini kutakuwa hamna swali, labda kuna swali lingine la nyongeza. Na maandalizi mema ya mashindano haya. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari, asanteni sana wanafunzi kwa kuweza kujumuika nasi. Niwatakie siku njema.